Mwaniaji ugavana wa Embu kupitia chama cha Jubilee Emilio Kathuri amebadili azma ya kuwania ugavana wa Embu na kumuunga mkono mwaniaji wa chama cha UDA Cecily Mbarire. Mbunge huyo wa zamani wa eneo bunge la Manyatta alihamia chama cha UDA Alhamis katika mkutano na kinara wa UDA naibu wa rais William Ruto katika makazi yake ya Karen jijini Nairobi, huku zikiwa zimesalia siku 4 tu kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu. Mapema mwaka huu Kathuri alikigura chama cha Devolution Empowerment ili kuwania wadhifa wa ugavana wa Embu kupitia tiketi ya chama cha Jubilee. Emilio Kathuri alikuwa mwaniaji mwenza wa ugavana wa Embu Lenny Kivuti katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na kumaliza wa pili nyuma ya gavana Martin Wambora. Hata hivyo, wanachama wa Jubilee kaunti hiyo wamelalamikia kuhusu uamuzi huo wa Kathuri.
Gavana wetu Emilio Kathuri alitoka kwa Jubilee akaenda akaungana na watu wa Kenya Kwanza, na sasa sisi kama watu wa Jubilee tunasema sisi hatuko na huyo gavana, tuliachana, tuliongea na tukafika mahali hatukusikizana na tukasema hiyo ni personal decision, aende akiwa peke yake. Kwa hivyo sisi tume remain tukiwa ngangare na tumesema tutaungana na the other Azimio team ili tuweze kuendelesha hii siasa ya Azimio hizi siku zimebaki, ndio tutafutie president wetu tumtafutie vote, pia gavana wetu ule sasa amebaki ni gavana Lenny Kivuti. Tumeungana tukasema tutamsupport tukiwa timu hii yote, ndio sisi tuweze kuungana vote zote zile zitakuwa hapa Embu County.
That is his personal decision. As a party, with me here are members of Jubilee Party. We have decided, our secretariat and the party and the Jubilee fraternity in Embu, we are going to stay put, we are going to be strong, we are going to be united, and we will be in the coalition of Azimio la Umoja.
Kwa wengi wanafikiria tuko na huzuni, lakini wana Jubilee leo tuko na furaha. Nasema hivi kwa nini? Gavana wetu kutuacha, hiyo ni jambo tulikuwa tumeona kitambo. Sababu mara ya kwanza hata hakuwa na ile inaitwa leadership. Alikuwa kila siku analia, kila siku ana complain, ni kama chama ndio ilimwambia asimame. Hawa tunaona hapa nyuma yangu hakuna mtu hakuwa amepanga kusimama kisiasa. Either unasapotiwa na chama ama huna support ya chama. Sisi wote tulikuwa tumejipanga vile mtu ataingia kwa siasa na vile atashinda.